Kuangazia masuala ya kidunia kuhusiana na vita ambazo zinaendelea huko duniani. Karibu ndugu mtazamaji, leo tunapenda kuangazia masuala ya kidunia kuhusiana na vita ambazo zinaendelea huko duniani. Langu jina naitwa Mileti. So tunakwenda moja kwa moja kwenye kuchambua vita ambayo inaendelea baina ya Marekani, Israeli na Irani. Vita hii imegawanyika katika sehemu kuu tatu according to me. Sehemu ya kwanza, vita hii inapiganwa kidini ama tunaweza tukaita kiimani, lakini vita hii pia inapiganwa kiuchumi, lakini vile vile vita hii inapiganwa kiutawala. Sasa nimekutajia mataifa matatu, naomba nikuambie kila taifa na nguvu yake, lakini vile vile ni sababu gani imempelekea kila taifa kuingia katika hii vita. Nitakwenda moja kwa moja Marekani. Marekani chini ya utawala wa Rais Donald Trump kwa sasa, huyu rais anaamini katika kuto kushindwa. Huyu ni rais ambaye yeye anaamini kwamba akianzisha jambo lake linatakiwa likamilike kwa ushindi. Akianzisha jambo lake linatakiwa likamilike kwa ushindi. Kwa hiyo Marekani yeye anapigana hii vita, lengo lilompeleka vitani katika vita hii Marekani ni uchumi. Yeye anataka kurudisha hadhi yake ya kiuchumi duniani ili aendelee kuwa mtawala wa dunia yote kwa ujumla. Lakini tukienda upande wa pili wa Irani, Irani yeye amejikita zaidi kivita na silaha za vita. Nitakurudisha nyuma kidogo. Ukienda kusoma hata kwenye Biblia utagundua kwamba Irani vita hii hajapigana mara moja. Irani amepigana vita ya namna hii mara nyingi sana katika vitabu vya Biblia. Kwa hivi tangu hapo alikuwa anajua kwamba vita ya namna hii itakuja tu kutokea. Kwa hiyo tangu miaka ya 70 Irani inajiandaa kupigana na vita. Kwa kama unavyoweza kuona katika nchi za Afrika huku, sisi tunapambana kujenga barabara, tunapambana kujenga miundombinu ya maji, tunapambana kujenga miundombinu ya uchumi, amini ya umeme. Irani anapambana kujenga miundombinu ya kivita. Kwa yeye anajaribu kila siku inayokwenda kwa Mungu atafanya juu chini, aexpand maandaki yake, aexpand territory yake chini ya milima, ili ikitokea vita awe anaweza kujilinda, lakini vile vile aweze kufanya taka. Tukienda upande wa tatu sasa kwa mwana wa Israeli, Muisraeli yeye ameingia kwenye hii vita akiwa tu anataka utawala wa Middle East. Yaani anataka tu kuitawala ile Middle East. Lakini ukumbuke, nikikurudisha nyuma kidogo, utawala wa Israeli uliondoka miaka kama 600 kabla ya Kristo, katika kipindi ambacho tunaita Agano la Kale. Agano la Kale, ukifuatilia kidogo historia ya Wanaisraeli, wote walikwenda Misri kwa shinikizo la njaa. Njaa ilitokea Israeli katika kipindi ambacho Israeli kabla haijaitwa Israeli kwa inaitwa Kanaani. Kwa hiyo Wanaisraeli walivutwa kwenda Misri na walikuwa chini ya Farao. Kwa hiyo walitumikia kule kwa miaka mingi sana. Kilichowapeleka kule specifically ilikuwa ni njaa. Walivutwa kule kwa muda mrefu sana na Kanaani ilikuwa inamilikiwa na Wapalestina. Kwa hiyo baada hapo Israeli ikabidi ifanye mchakato wa kurudi Misri, amini wa kurudi Israeli ambao ni Kanaani ya kipindi hicho. Sasa huo mchakato sitakupitisha moja kwa moja huko kwa sababu ni topic nyingine, lakini walipofanikiwa kurudi pale Kanaani ndio sasa ikabidi wapigane na Wapalestina. Vita hivyo vilikuwa vya muda mrefu sana, lakini kwa sababu Mwanaisraeli yeye ana akili sana, Mungu amemjalia Mwisraeli kuwa ni mtu ambaye ana akili kubwa sana. Kwa wakaweza kuteka baadhi ya maeneo na wakaanzisha taifa lao linaloitwa Israeli. Kwa tangu hapo Israeli wameanza kukimbia mbio za kutaka kuitawala Middle East, kama ambavyo unaweza ukazungumzia East Africa, Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Malawi. Hapa sasa sisi Tanzania pengine tu tunahitaji kuutawala huu ukanda, kwamba Kenya isizungumze chochote, Uganda isizungumze chochote, Rwanda isizungumze chochote, sisi ndio tuwe tunaitawala. Kwa hiyo ndo anachotaka kukifanya Israeli kule Middle East. Kwa hiyo imegawanyika katika hizo pande tatu. Sasa mvutano huu unaenda wapi?
Kama ambavyo unaweza ukajua tectonic plates kwenye masuala ya earthquake, kwamba huku anavuta, huku anavuta, huku anavuta. Nani ana nguvu zaidi kwenye hii vita? Mwenye nguvu zaidi kwenye hii vita ni Marekani na Iran. Sasa nani atashinda hii vita inategemeana na ujuzi wa kivita. Kumbuka Marekani ana vifaa vingi lakini hana ujuzi mzuri wa kivita, ila Mwirani ana resource chache ila ana ujuzi mkubwa sana wa kivita. Kwa mimi napenda kukuangazia moja kwa moja ili wewe na mimi tupate tafakari fupi ya pengine wewe unafikiri ni nani atashinda hii vita. Sasa nikwambie tu ndugu mtazamaji kwamba vita hii sio Muisraeli, Muisraeli mweke pembeni. Sasa mweke kamanda mkubwa kabisa hapo bwana Irani pamoja na Marekani. Marekani ni mkubwa, najua hata wewe unafahamu, lakini Mwirani ni mkubwa kivita kuliko Marekani. Kwa nini Mwirani ni mkubwa kivita kuliko Marekani? Kwa sababu Mwirani anapigana ili aweze kulinda imani yake. Marekani anapigana ili aweze apate ushindi wa kiuchumi. Ni athari za kiuchumi. Marekani anaamini kwamba athari ambazo zinajitokeza kwa sasa ni ndogo kuliko angemwacha Mwirani aendelee kujistabilize kivita. Na athari hiyo ukiipindua upande wa pili wa Irani, Irani anaamini kwamba athari ya kuwepo vitani kumzuia Marekani kumwataka au kumwonea ni ndogo kuliko kumruhusu amwandamine kwa miaka ijayo. Sasa tunaanza na upande wa Marekani. Marekani imani yake, kwa uchambuzi wangu, ninafikiri ni huo uongo, ama tunaweza tukasema sio kweli, kwa sababu kitendo cha kumvamia Mwirani, Marekani amepoteza zaidi, kwa sababu Middle East yote imechakazwa na mabomu, yani zimepigwa vibaya sana, kambi zake, rada pamoja na system yote ya ulinzi ambayo ilikuwa Middle East imechakaa. Sasa hii inaenda kumwathiri vipi Marekani? Inaenda kumwathiri Marekani kwa sababu anapoteza ushawishi wa kidunia. Hebu niambie wewe saizi ukisikia kwamba Marekani huko vita inamwendea vibaya, unapata picha gani? Unapata picha kwamba kumbe kuna mbabe ambaye anaweza akamdindishia Marekani. Ndivyo ambavyo zile nchi ambazo yeye alikuwa ana ushawishi mkubwa pale Middle East saizi zipo katika mlengo huo, kwamba zinaamini sasa, okay. Kwa hiyo ina maana sasa kama Marekani aliweza kuweka hapa bezi zake, akatuwekea rada, akatuwekea system za ulinzi, akatuwekea nini, alafu tumepigwa kiasi hichi. Kwa hiyo ina maana hapa Marekani tena hana ushawishi mzuri au ulinzi wake hauko effective kiasi hicho. Kwa hiyo ni effect ya kwanza kwa upande wa Marekani. Lakini cha pili ni ushawishi pia kule kwenye nchi za NATO. Moja kwa moja unaweza ukaungana na mimi kwamba NATO wameshusha heshima yao kwa Marekani. Kwa nini wameshusha? Ni kwa sababu wanamuona sasa Marekani ni kama vile amepoteza uwezo wake ambao alikuwa nao zamani. Saizi hana ushawishi tena. Marekani alikuwa akiongea jambo, hilo jambo linatakiwa liwe bila kuhoji, bila kufanyaje. Usitikisike, yani hapo hapo endelea mbele, usirudi nyuma, au sio? Lakini saizi Marekani hana tena ushawishi wa namna hiyo. La tatu ni kwamba Marekani amepoteza gharama kubwa sana kwenye hii vita, tofauti na yeye vile ambavyo alikuwa anafikiri. Kwa hiyo kwa upande wa Marekani tunasema kwamba economically, jinsi ambavyo yeye alikuwa anafikiri kwamba vita hii ingeweza kumsaidia, vita hii haijamsaidia. Upande wa Irani, kwa sababu hii ndio against, kwa hiyo ukiweka kioo hapa, huku ukimwona Marekani, huku unakuja unamuona Iran. Kwa hiyo tukitoka moja kwa moja Iran, tukitoka Marekani tutakuja Iran moja kwa moja. Kwa nini tunasema Irani amefanikisha kwa upande mmoja au mwingine? Ni kwa sababu yeye anapigana kiimani. Kwa hiyo katika imani yake ni kwamba analinda mipaka, analinda utamaduni wake, analinda mwongozo wa imani yake. Sasa huu ni ushindi kwa sababu yeye amefanikiwa mpaka sasa kulinda imani yake, kulinda mipaka yake, kulinda mwongozo na misingi ya taifa lake, haijatikisika. Huo ni ushindi. Lakini cha pili, ameweza kudondosha Allies wengi wa Marekani ambao waliokupo Middle East na wote hawajaweza kujibu. Huu ni ushindi namba 2. Lakini ushindi namba 3, Mwirani anataka kuwa superpower. Mwirani anataka kuwa asiwe anaonewa tena. Kwa hiyo moja kwa moja hapo tunaweza tukaona kwamba ameionyesha dunia kwamba yeye ana uwezo wa kufanya kitu na dunia ikanotice kwamba Mwirani amefanya jambo. Angalia saizi Europe yote, gesi, mafuta vilivyopanda bei. Lakini Mwirani pia alimsoma Marekani kwa sababu aliangalia Marekani anajivunia nini katika kuiongoza dunia. Marekani anajivunia madini, Marekani anajivunia mafuta na gesi, Marekani anajivunia dola basi. Lakini dola imejiattach na mafuta. Kwa hiyo ukiweza kudisturb mfumo wa mafuta, maana yake umedisturb mfumo wa dola. Sasa na hapo hapo ndivyo tunakuja kugundua ushindi mkubwa pia wa Irani, kwa sababu Irani anataka kujiunga na BRICS, umoja wa nchi kama vile Urusi, China pamoja na Brazil pamoja na South Africa ambao wanatengeneza ile BRICS. Sasa hii BRICS inataka kuinua pesa nyingine ambayo inakuja kufanya against dola. Sasa ili waizoefishe dola, lazima udisturb mfumo wa mafuta ambao Marekani ameuunganisha. Na mafuta mengi, wewe mwenyewe unaweza ukawa mshahidi, yanatokea Middle East. Sasa ukiangamiza Middle East, maana yake moja kwa moja unaenda kudisturb mfumo mzima wa dola. Kwa hiyo the best loser kwenye hii vita ni Marekani. Lakini kama ambavyo nimekubrief mwanzoni kwamba rais wa Marekani ambao ni Donald Trump hajawahi kushindwa. Sasa je, atakubali kuambiwa kwamba yeye ameshindwa? Hiyo itakuja kuwa next topic. Upande wa Israeli ni nini zaidi athari upande wake? Athari upande wake ni kama ni ndogo zaidi kuliko Mwirani pamoja na Marekani, kwa sababu athari zake yeye, lengo lake anataka kuwa superpower pale Middle East, lakini Marekani, amini Mwirani yeye anapiga baadhi ya maeneo ambayo anaamini kabisa ni very potential upande wa Israeli, lakini asikudanganye mtu kwamba eti Mwirani ataimaliza Israeli, itakuwa kama Gaza, atachakaza kila kitu baki fusi. Hicho kitu hakiwezekani kwa sababu mji wa Israeli umejengwa zaidi chini kuliko juu. Kwa hiyo katika ukiangalia mizani hii mitatu, best loser kwenye hii vita ni Marekani, kwa sababu saizi Mchina anakuja juu sana, Mrasia anakuja juu sana. Tena saizi unaweza kaangalia Mrasia amefunguliwa vikwazo vyote ambavyo alikuwa amewekewa na NATO. Saizi anaweza kuuza mafuta na gesi kule Europe. Kwa hiyo athari za hii vita in summary form, Marekani amekwenda kupoteza zaidi kuliko yeyote. Mwisraeli amepoteza lakini ni kidogo sana. Mwirani amepoteza lakini amewini zaidi kuliko kupoteza. Yaani advantage amepata kubwa zaidi kuliko namna ambavyo amepoteza.